Gilly Bonny Online TV.
Paulina ni mstaarabu. Paulina ameongoza jimbo hili la Babati kwa awamu mbili, na awamu moja ameongoza nusu kwenye Chadema, nusu kwenye CCM. Sasa mnapata wapi mtu wa namna hiyo tena? Pengine hamna, eh? Kwa hiyo tafadhalini sana, Paulina ni jembe letu, Paulina ni mguu wetu ambao tunamkabidhi Mzee John Pombe Magufuli akafanye naye kazi. Yeye ataamua la kufanya huko. CCM hoye! CCM hoye! Wangapi wanampigia Paulina? Haya, asante sana. Hiki ni kipindi cha kampeni. Kipindi cha kampeni kina mengi yanayoonekana na yasiyoonekana. Utasikia maneno mengi sana. Kuna watu kipindi cha kampeni huwa wanavunja hata ndoa zao. Baada ya kampeni wanagundua kwamba kumbe yalikuwa maneno ya uchonganishi. Mimi nataka niwaambieni ndugu zangu wa Babati, ndugu zangu wa Babati mjini, na kama wa Babati vijijini wapo, kama Wambulu vijijini wapo, kama Wahanang wapo, kuna Wahanang nimewaona pale. Nataka niwaambieni, hakuna chama ambacho kinaweza kikatenda yanayotendwa na CCM katika vyama vilivyoko sasa. Mimi nilikwenda upinzani, si mnajua? Nikafikiri ile gari lina magurudumu, ngoja tulivute ili tuweze kukimbia. Nikakuta kumbe ni pancha tupu. Kwa hiyo unaweza ukasikia maneno mengi sana. Oh, Magufuli yuko hivi. Oh, Paulina yuko hivi. Lakini hao ndio waliotusogeza mbele kwa kasi kubwa mpaka hapa tulipo. Sasa nyewe watu wa Babati mna bahati kubwa sana, kwa sababu kamati kuu imewarudishia mgombea kwa tiketi ya CCM ambaye anajua upinzani na anaijua CCM. Ye, mna bahati sana. Paulina Lilulu, msije mkafanya mchezo kwa ajili ya maneno ya wapitao. Hivi mimi nataka niwaulize watu wa Babati, mnategemea kuna miujiza yoyote ambayo Magufuli anaweza kushindwa kura? Tuseme ule ukweli. Magufuli atashinda, si ndio? Kuna mtu ana wasiwasi hapa? Sasa kama Magufuli atashinda, nye watu wa Babati mtuwekee mbunge wa upinzani, mnajitakia nini? Si mnajitakia shida tu? Mnataka rais akipita, hata kama anatokea Dodoma kwenda Arusha kwa barabara, anatafuta njia nyingine ya kupita pembeni. Mtapona? La pili, unajua katika kuongoza nchi, rais anapokuwa wa chama fulani, ili aweze kukimbiza maendeleo kwa wananchi wake, anahitaji miguu ambayo itakimbia. Tunaelewana? Sasa nyewe wa Babati mjini mkalogwa, mkamwekea Magufuli mguu wa bandia, atakimbia? Kuna mtu anakimbiaga na mguu wa bandia? Kwa hiyo lazima tumwekee mguu ambao ni halisi. Kwa hapa Babati mjini, mguu halisi ni Paulina Gekul.
Msije mkamwekea Magufuli mguu bandia alafu mkasema huyu mzee mbona hakimbii? Anakimbiaje? Babati vijijini, mguu halisi ambao Mheshimiwa Magufuli anategemea mtamwekea ni Dani Silo, Daniel Silo. Daniel Baran Sillo. Mkianza kuweka vitu vingine, maana yake mnampa mguu wa bandia. Rais wetu ni lazima tumpe kura zote. Nadhani mambo aliyoyafanya hayahitaji hasa maelezo, lakini kwa sababu ni wakati wa kampeni, kwa unyenyekevu mkubwa, Mheshimiwa mlezi wetu na hakika atatueleza machache, maana ni mengi mno. Akisema aeleze yote inabidi tutafute taa tuwashe hapa, aongee mpaka saa 8 usiku, na sisi hatutaki ndoa za watu zivunjike. Tumeelewana? Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nimesimama hapa kumsindikiza ndugu yangu, lakini nawaomba sana jamani, msije mkakosea. Najua Babati huwa mnakoseaga koseaga sana, sijui kuna tatizo gani. Msiendelee kukosea. Safari hii kura zote kwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Najua watapita hapa, maviwanja haya yatajaa, lakini najua watu wanataka kuona wengine wanafananaje, wengine wakoje. Sasa hebu tusikilize wanasemaje. Lakini itakapofika siku ya uchaguzi, nina hakika Babati mjini, Babati vijijini, mkoa mzima wa Manyara hatutakosea kutokumpigia kura Dr. John Pombe Magufuli. Na yule mzee huwa anaangalia sana ni wapi wamenipigia kura kwa asilimia kubwa. Hivi Manyara hatuwezi kuongoza nchi hii tukaongoza kwa asilimia kubwa ya kura kuliko mikoa mingine yote. Hebu tuonyeshe basi mwaka huu, tuonyeshe umwamba wetu, tuonyeshe mapenzi yetu kwa Dr. John Pombe Magufuli. Alafu tukishaonyesha namna hiyo, mzee Pinda ataenda kunong'oneza, asema mzee, wale watu walikuwekea miguu halali, miguu safi, hebu waangalie angalie na wewe, unaona na kura walivyokupa. Ndio sasa hamwezi kumpa kura za asilimia ya kuponea chupuchupu, alafu mnataka vijana wenu wawaangalie. Inawezekana? Basi mimi nimalizie hapa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.